Wana Simba wanasema ubaya ubwela, goli moja kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Bigi, tuko poa kwanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Ya matarajio yetu yamefana. Tulikuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba leo tunapata ushindi kwenye gemu yetu ya kwanza kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Bravo, lakini kwamba haijalishi kwamba gemu ilikuwa na ugumu kiasi gani. Maana unaicheza naye mpaka unakutana naye kwenye group, naye ni mpambanaji kama wewe. Haijalishi kwamba ni underdog au ni mkubwa. Unapofika katika hatua kama hii, kila klabu ina ndoto naye ya kufikia malengo, na kila klabu inapofika hatua hii inakuwa na ndoto ya kufanya mazuri ili naye aweze kuwa giant kama alivyokuwa Simba na vilabu vingine. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mimi ninachoshukuru kwanza kikubwa kwamba tumepata ushindi wa bao moja, lakini kikubwa ni alama tatu, kwamba alama tatu ndio kitu cha msingi. Unapokuwa katika group stage kinachomata ni point. Tumechukua leo pointi tatu, tunakwenda kupambana kwamba kuhakikisha kwamba tunakwenda ugenini tunarudi nyumbani, tunakwenda ugenini tunarudi nyumbani, kwamba tunavuna alama zote tuweze kuvuka katika hatua hii, tuweze kuingia robo.
Mlishangilia sana sabu ya Ateba, pengine mlitamani angekuwa na dakika nyingi zaidi za kucheza zaidi ya zile ambazo amecheza kiwanjani.
Kwanza nimpe pongezi mwalimu wetu kwamba ni mwalimu ambaye huwezi tu kutumia silaha zako zote. Sio kila adui wa kumtolea bunduki, unaweza kuanza na mikono, maji yakizidi ungo unatoa silaha kali. Kwa hiyo kwamba mwalimu alianza kwa mipango kabisa kwamba akiamini kwamba siwezi kumaliza silaha zangu zote, kwamba nje nina mchezaji kama Leonel Christian Ateba, naweza nikaanza na Mukwala, then nitaangalia kama matokeo yanakuwa magumu na muinua Ateba anaingia kwenda kubadilisha matokeo, na kweli umeona alivyoingia Leonel Christian Ateba, mchezo akaubadilisha na mbele kweli kukawa na pressure. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kitu kimoja kwamba ukiingia katika hatua ya makundi, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, lazima ucheze kwa akili, lazima ucheze kwa mipango, lazima ucheze kimkakati. Usicheze na jukwaa, usicheze na mashabiki. Ndio wenzetu jana kimewagharimu. Wamekuja kuingia wakimaanisha kwamba eti wanataka wafurahishe mashabiki kwamba Ibenge wanamweza, matokeo yake wamepigwa nyumbani. Kwa hiyo sisi tuambie kitu kimoja, Simba tupo shirikisho, lakini tunajua kwamba hapa sisi sio level yetu. Sisi ni watu wa klabu bingwa, lakini sintofahamu tuliopitia mwaka jana imetufanya tushiriki shirikisho. Lakini unaona kabisa kwamba sisi tuliokuwa shirikisho tunaliwakilisha taifa vizuri kuliko ni hao waliokuwa klabu bingwa. Leo hii taifa limetetewa ujue. Leo taifa limetendewa haki tofauti na game ya jana. Yeah.
Kiwango cha Kamara, sevu za maana, lakini pia ikiwemo ya mkwaju wa penalty. Kwa namna gani pengine mioyo yenu iko salama kwenye milingoti mitatu wana Simba?
Kiukweli kabisa ninapomuona Pin-Pin Camara golini mimi nakuwa na amani, sio siri. Kwa sababu gani? Hata ile penalti inavyoenda kupigwa najua penalti ni nusu ya goli, lakini na imani kabisa Kamara ni goalkeeper ambaye paka anakuja Simba kutoka alipotoka, ujue ni bonge moja la goalkeeper. Na ndio maana umeona amesave penalti ile pale, sio tu kasave, kasave kwa kiwango kizuri sana. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kwamba kuhusiana na swala zima la lango la Simba liko mikono salama chini ya goalkeeper Musa Kamara Pinpin. Mimi niwaambie wana Simba wenzangu tu, timu tunayo, muunganiko, umoja kama kauli mbiu yetu ya Simba inavyosema nguvu moja ndio kitu cha msingi, lakini kinachotubeba zaidi ni ubaya ubwela. Unaposema ubaya ubwela ni package. Mimi nawaambia kila siku ubaya ubwela ni package. Ubaya ubwela definition yake ni kubwa sana. Unapozungumzia ubaya ubwela huwezi kujua. Wewe unajua kwa nini Hamisa Mobetto alikutana na Aziz Ki? Hiyo ni ubaya ubwela.
Okay.
Huko akamkuta watu Pacome sijui yupo na Karen Simba sijui yuko na nani. Huo ndio ubaya ubwela. Usije ukashangaa siku Max Nzengeli yuko na Gigimani. Huo ndio ubaya ubwela. Unamalizwa na Hamisa Mobetto, unaguswa guswa na Karen Simba, akaja kuguswa Maxi na huyo Gigimani, unashangaa dakika 90 anaomba sababu mwenyewe atoke. Huo ndio ubaya ubwela. Adui anapiga kwa mbinu nyingi sana, sio mpaka umguse. Unaweza kumwekea hata sumu kwenye maji tu. Akalewa kamalizana naye. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja wana Simba, huu ndio ubaya ubwela. Kwamba walikuwa tu hawajui kwamba kwenye ligi tunaongoza na washafungwa game mbili kwenye ligi, na jana wameanza kimataifa wamefungwa game ya tatu. Zile game zilikuwa game tano. Kama ligi ingeendelea zilikuwa game tano mfululizo, mtani analala. Akaomba ligi iahirishwe aje kimataifa. Kwa hiyo mwambie kwamba kagusa kimataifa game ya tatu kapotea, na game zetu mbili anazo yeye. Atachagua moja, airishe nyingine ya ligi au endelee kimataifa, lakini mwambie ana game zetu mbili. Akimaliza game zake tano kupoteza ndo atajua ubaya ubwela maana yake ni nini. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, timu tunalo. Huku shirikisho sisi tutafika mbali na ili kombe la ligi si la kwetu. Na timu yetu niwaambie wana Simba wasiseme sijui goli moja la penalti. Sio goli moja la penalti, Yanga alipata hata offside jana. Mtu akwambia Simba kapata goli la penalti, Yanga la offside jana alipata. Huo ndio ubaya ubwela.